Jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliitisha kikao maalum kabisa na wasanii wa muziki pamoja na filamu hapa nchini Tanzania. Kikao hicho kilifanyika kuanzia mchana hadi jioni jioni katika viwanja vya Leaders Club, na mahudhurio yalikuwa mazuri kwa kiasi chake. Sio wasanii wote waliokwenda, lakini at least kulikuwa kuna wengi waliojitokeza. Katika filamu walikuwepo wasanii kibao, na wale A-list karibu wote walikuwepo, kama Wema Sepetu upande wa filamu, Diamond Platnumz upande wa muziki. Waliitikia wito vizuri kabisa. Hiyo yalizungumzwa mengi sana. Kama unataka kujua yaliyozungumzwa, Chris pamoja na Esco wameshajadili katika video iliyopo hapa hapa. Wameeleza yaliyozungumzwa na kilichojiri katika mkutano huo. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimetengeneza headline kutokana na mkutano huo ni agizo ambalo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amelitoa la kukamatwa kwa Harmonize ama akifika hapa Dar es Salaam, kwa sababu jamaa yupo Ghana sasa hivi akiendelea na mambo yake, akifika Dar anatakiwa apelekwe lock up moja kwa moja kwa sababu ya kile ambacho Makonda anasema kwamba kuonesha picha mbaya kama msanii kwa kuvuta bangi. Na kama ambavyo umeona hivi karibuni alipost, kwa mfano kuna video ambayo mimi sikuiona bahati mbaya, lakini kuna watu ambao wameiona ambayo inamuonesha akiwa anavuta sigara ambayo inaonekana ni sigara kubwa. Lakini kabla ya hata hapo, najua utakuwa unakubaliana na mimi kwamba picha nyingi sana za Harmonize hivi karibuni zinamuonesha akiwa na moshi, anavuta sigara, anavuta masigara yale makubwa. Kwa hiyo inaonesha kabisa kwamba sasa hivi ni mvutaji mkubwa. Kwa hiyo kama hicho ndicho anachokionesha katika Instagram au katika mitandao ya kijamii, vipi sasa katika maisha ya kawaida? Kwa mfano kuna picha na video alishare huko nyuma zikionyesha akiwa Nigeria na Burna Boy wakiwa sebuleni wakirekodi nyimbo, wako vifua wazi na mimoshi inapigwa kama kawaida. Kwa kweli wasanii wengi sana wanatumia bangi, lakini ni kitu, kwa sababu ni kitu ambacho ni illegal. Siku zote ukikamatwa unavuta bangi ni kosa kubwa. Wajua kwamba hilo ni kosa ambalo Wema Sepetu lilimweka katika wakati mgumu sana katika kesi yake iliyomalizika. Kwa hiyo kisheria kuvuta bangi ni kosa. Ukikutana na polisi akiona unavuta bangi, basi unaweza ukaishia jela. Sasa ni ajabu kuona kwamba msanii anaonesha hadharani kwamba anavuta na kuweka katika Instagram ama wapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine kilimkera mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kuona kwamba kwa nini mtu anaamua kufanya hivyo na kuweka kitu hadharani. Kwa hiyo kwa jana, pamoja na kwamba kilikuwa ni kikao muhimu sana, hiyo kauli ama hiyo amri, hilo agizo la kwamba Harmonize anatakiwa awekwe lock up, ama kingine alisema kwamba ameongea ama amemwagiza gavana wa huko, pengine ni Accra ama ni wapi, achunguzwe Harmonize, kama anavuta bangi basi kamatwe huko huko, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kauli nzito kiukweli ambayo imemtikisa Harmonize, na sasa hivi ukipita katika akaunti ya Instagram, akaunti yake, utakutana na mashabiki wengi wakimwambia kuhusu hilo swala. Hata akiweka kitu chochote linalozungumziwa zaidi ni hilo. Kwa hiyo wengi limewashtua. Lakini pia kwa mujibu wa Chris pamoja na Esco ambao walikuwa hapo, wamesema kwamba baada ya Makonda kusema hivyo na kutoa hilo agizo, alimuona Diamond kama response yake ni kama amefurahi na amesema na safi, yani kwamba ni uamuzi sahihi, kwamba ameunga mkono hicho. Na fahamu kwamba Makonda ni mlezi wa WCB. Kwa hiyo ni kauli kutoka kwa baba yao ya kwamba huyu kijana akamatwe. Na amesema kabisa pia katika alichokuwa anasema ni kwamba inabidi amuoneshe kwamba yeye ni mzazi na atakiwa apewe adhabu kama ambavyo baba anaweza akamwadhibu mwanae, au sio? Kwa hiyo ana haki ya kufanya hivyo, na sofa hilo ndio agizo ambalo amelitoa. Kwa hiyo tunasubiri siku Harmonize anarejea hapa Tanzania, anarejea Dar es Salaam, tuone kama kweli hiyo ni hatua ambayo itachukuliwa. Jana hiyo ilikuwa ndio topic kubwa zaidi. Lakini mimi baada ya kusikia hilo nikafikiria vitu vingine zaidi, nikarudi nyuma na kuangalia mwenendo wa Harmonize sasa hivi ukoje. Nakumbuka kupitia DM ya Simulizi na Sauti Instagram nilitumiwa ujumbe na miongoni mwa mashabiki wakubwa sana wa SNS. Akaniambia, hello, mimi sitochoka kuwafuatilieni maana huwa mnanikosha roho.
Mkiweza japo kwenye roundup siku moja mje na hili la huyu Harmonize kulewa sifa na kukuza tabia yake ya kuvuta sigara. Au kama vipi la kulewa sifa lisiwe mada kubwa ila la sigara, ili tuendelee kusaidia vijana wasiige hizi tabia kwa faida ya mapafu zao na mengi yanayohusu afya. Kwa hiyo aliniambia hii kama concern yake kwa Harmonize. Na hicho ndio kitu ambacho pia nishawahi kukizungumza kwamba hivi karibuni Harmonize amekuwa mtu wa kuvuta masigara sana na kuonesha katika Instagram avuta mamoshi na nini na nini. Lakini kingine ambacho nimekiona sasa, nimekisikia kwa muda mtaani, japo ni hizi ni rumors tu, kwamba kuna kitu hakiko sawa kati ya Harmonize, kinaonekana hakiko sawa kati ya Harmonize na WCB ama na bosi wake Diamond. So nimeanza kufuatilia. Kwanza nimepita katika peji ya mameneja wakubwa wa WCB, Salam pamoja na Tale. Kama ambavyo unajua ni kwamba hawa ni watu ambao kwa kazi yao na majukumu yao mara nyingi sana wanakuwa wana promote sana kazi za wasanii wao. Diamond, Rayvanny ana hiki, huyu ana hiki, Mbosso ana kile, nini ana hiki. Ukiangalia utakutana na picha yoyote ya Harmonize katika picha za Tale ama za Salam ni nadra sana. Nadhani ni muda mrefu sana hawajazungumza lolote kuhusiana na Harmonize. Halafu kingine, angalia sasa hivi crew ya Harmonize. Ukiachilia mbali Wasafi Festival ambao ilibidi waende wote pamoja, lakini angalia jinsi ambavyo Harmonize anavyo roll sasa hivi na crew yake. Ni kama ana ka empire kake fulani kakubwa, bodyguard wanne sometime, ana DJ wake, ana manager wake ambaye bahati mbaya tayari walikwisha zinguana, anaitwa Mr. Puaz, anajiita hivyo. Walizinguana na huyu alikuwa akizunguka katika sehemu mbalimbali. Kwa sasa hivi ana roll na bodyguard wake mmoja, akiwa labda Zanzibar ama sehemu hapa mkoani, basi anaenda na bodyguard wengine zaidi, wanakuwa hata wanne. Unaona eh? Kwa hiyo ukiangalia ana ka entourage fulani, ana ka msafara kake fulani hivi ambacho kanamfanya kuwa mkubwa sana. Ukimwangalia Harmonize sasa hivi unamuona msanii huyu mkubwa. Of course ni mkubwa, lakini unaangalia jinsi mabadiliko yaliyopo sasa hivi. Nilichohisi sasa baada ya hiyo kauli ya Makonda ni kwamba pengine uongozi wa WCB akiwemo rais mwenyewe Diamond Platnumz huenda wamejaribu kwa mara nyingi sana kumsihi ama kumuonya, kumwambia kuhusiana na mwenendo wa tabia yake, labda hivyo tabia anayoonyesha ambayo yanaiweka kabisa katika mtandao, kuvuta sigara, kufanyaje, na hisi wamekwisha mwambia mara kibao na wameshindwa. Unaona eh? Sasa kama wao wameshindwa, na ukimshindwa mtu maana yake nini? Ni kwamba tayari asha kuwa mkubwa, anaona kwamba anaweza kusurvive yeye mwenyewe, ana maamuzi yake, ana utawala wake mwenyewe, ana empire yake. So utaniambia nini wakati mimi nina maisha yangu? Hebu niache. Au sometimes mtu aweze akakujibu hivyo, lakini tu kwa reaction ambayo anaitoa baada ya wewe kumshauri kitu, unaona kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye sasa hivi yuko very independent, anajitegemea yeye zaidi. Kwa hiyo nahisi ni kwamba walijaribu kumwambia, kumuonya, kumwambia hebu usifanye hivi, hebu fanya hivi, halafu wameshindwa. I'm just assuming kwa kile ambacho kimejitokeza so far. Nadhani wakaona okay, sasa kama si tumeshindwa, nani ambaye anaweza akamrekebisha? Mlezi ambaye ana power zaidi, mkuu wa mkoa Paul Makonda, pengine anaweza akawa na muda, anaweza akawa na power zaidi ya kumwambia na kumwamrisha kwamba hiyo tabia ambayo unayoonyesha sasa hivi sio, hairepresent maadili ya Kitanzania, kwa sababu uvutaji bangi ni kosa ambalo linaweza kupeleka, ni kosa la jinai. Sitaki kuamini kama mkuu wa mkoa ametoa uamuzi ule pale pale. Mimi nadhani ni kitu ambacho tayari washazungumza, na baada ya kumlalamikia kijana kwamba mkuu wa mkoa unamuona kijana wetu tumejaribu kumsihi lakini ndio hivyo tumeshindwa, labda wewe fanya jambo ili pengine utamsaidia. Kwa hiyo nahisi kabisa kwamba Mheshimiwa Paul Makonda amefanya hivyo baada ya uongozi wa WCB internally kushindwa kumshughulikia kijana, kwa sababu ndio hivyo tena, ashakuwa na maisha yake, ana pesa, ni superstar, ana hit na mambo kama hayo. Angalia jinsi ambavyo sasa hivi tunarudi tena kwa kuangalia labda kuna tatizo kati ya Harmonize na WCB kwa sasa. Angalia Harmonize sasa hivi yupo Ghana, sawa, lakini hivi karibuni alikuwa Nigeria na Amefanikiwa kurekodi EP album na msanii wa Nigeria anaitwa Burna Boy. EP ni kama kirefu chake ni extended play, ni album fupi, nyimbo chache ambazo zinaweka pamoja anatoa kama hiyo EP. Wameshirikiana sasa kutoa hiyo EP na Burna Boy. Lakini hiki ni kitu kikubwa sana. Kwa ninavyojua WCB na support wanaopeana, hii ilikuwa ni good news sana watu wote kuweza kushare hii habari njema. Lakini sijaona ama kama nimepitiwa sijaona sehemu, lakini kwa macho yangu mwenyewe kwa kukagua sijaona uongozi na wengine wanaohusika na WCB wakifurahia hii habari kwamba okay, your boy Harmonize kakutana na Burna Boy na kuna mixtape inakuja, something like that. Unaona eh? Kwa hiyo ukiona hivyo inaanza kupata majibu mengi zaidi ya maswali ambayo nayo kwamba je, mambo ni shwari kati ya Harmonize na uongozi wake ama kuna tatizo? Nini ambacho kinaendelea? Haya ndio maswali ambayo wengi bado tunajiuliza kwa sasa, lakini na uhakika kabisa kuna jambo haliko sawa sehemu kati ya Harmonize na Diamond ama na WCB nzima pamoja na uongozi. Nadhani pia ni kutokana na mwenendo wa Hamo ulivyo sasa hivi na kiasi ambacho imefikia mkuu wa mkoa yeye mwenyewe ametoa amri. Kwanza hata hajamshauri, amesema hicho kitu ni kitu ambacho cha kukemea na ukirudi afikie lock up. So sio kubembelezana tena. Kwa hiyo ikifikia hapo na huyu akiwa ni mlezi, bila shaka kutakuwa kuna jambo zito zaidi linaendelea. Bila shaka tutajua tu, kwa sababu haya mambo huwa yanaanza polepole na itakapofikia sehemu yanakuwa wazi na tunaujua ukweli wa mambo, au sio? So tusubiri tuone kama hayo tunayowadhani yapo au ni vitu vya kawaida. Actually kugombana ni kitu cha kawaida sana katika hizi label na nini, lakini kwa hapo walipofikia nadhani ni zaidi ya hapo. So mimi huo ndio mtazamo wangu. Wewe baada ya kumsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akitoa hiyo amri kwa Harmonize, ulisikiaje? Ulipata picha gani? Ulipata fikra gani? Nataka pia wewe uwe sehemu ya huu mjadala, tuweze kupata hili jibu ama haya majibu ya maswali yanayotuumiza kichwani. Wewe vile vile bila shaka utakuwa una namna yako ya kufikiria na kujudge. Hebu niambie, unafikiria nini? Unahisi Harmonize na Diamond pamoja na WCB nzima wako sawa kama zamani, ama unahisi vile vile kwamba kuna tatizo? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.